Naam. Bwana, moja kati ya vitu ambavyo vimetrend huko mitandaoni ni kitu ambacho amekizungumza huyu hapa, si mwingine bali ni MKALIWENU. MKALIWENU bwana ameeleza kuhusiana na baadhi ya Watanzania mashuhuri, watu maarufu hapa Bongo ambao inaonekana kabisa kwamba sasa hivi wote ni mashabiki wa Yanga. The way ambavyo ilivyokuaga huko zamani Simba, tunakumbuka kwamba watu wengi sana walikuwa Simba, lakini kwa miaka hii ya hivi karibuni ni kwamba watu wengi sana wamehamia Yanga na Yanga imekuwa na mashabiki wengi zaidi. Vile vile imeonekana ni timu yenye thamani kubwa sana hapa Tanzania kutokana na kwamba imekuwa na mafanikio makubwa sana. Umeona? Yanga imefanya mambo makubwa hususan kwa msimu wa 2023 2024. Umeona? Yani msimu uliopita namaanisha. Kuna mambo mengi sana ambayo Yanga wamefanya, hakuna timu nyingine ambayo imekaribia hususan ukilinganisha na timu ya Simba ambao ni wapinzani wao wa jadi. Sasa jambo ambalo limehappen bwana ni kwamba MKALIWENU ameruka na video kadhaa ambazo anazizungumzia kuhusiana na situation ambayo inaendelea. Kwanza kabisa ame acknowledge kwamba Yanga sasa hivi ina watu wote wa maana, yani watu wengi wa maana, watu wengi sana mashuhuri wako Yanga. Lakini pia vile vile sio hivyo tu, hata watu ambao sasa hivi wanatumika na timu ya Simba kama vile kwenda kuperform na vitu vingine vingi ni mashabiki wa Yanga, ila wanaenda tu kufanya kazi Simba kwa sababu ya maokoto. Ukiachana na hilo, vile vile ni kwamba MKALIWENU amezungumza kuhusiana na situation ya Dulla Makabila ambaye tunafahamu kwamba ni msanii mzuri tu wa Singeli hapa Tanzania, na hivi karibuni Dulla Makabila alipata nafasi ya kupewa shavu la kwenda kuperform siku ya Simba, Simba Day, lakini at the end of the day ni kwamba mashabiki wa Simba wamemkataa Dulla Makabila kutokana na kwamba Dulla bwana ameonekana kwamba ni mtu ambaye alishawahi kuongea kashfa nyingi sana kuhusiana na klabu hiyo, akalinganisha mpaka kwamba iwapo akasema kwamba Simba ni timu mbovu sana kiasi kwamba hata kama wakicheza mechi na wagonjwa wa Muhimbili basi yeye Dulla Makabila atashabikia wagonjwa kuliko, ni heri akashabikia wagonjwa na sio klabu hiyo ya Simba. Kwa hiyo hicho ndo kitu ambacho Dulla Makabila alikizungumza way back before, na hapo ilikuwa anazungumza hayo kwa interest za timu ya klabu ya Yanga kwa sababu yeye mwenyewe pia ni Yanga damu. Sasa hiyo Simba bwana walikuwa wameishikilia. At the end of the day ni kwamba wakaja baada ya kuona kwamba hivi karibuni Dulla Makabila ametangazwa kwamba ataenda kuperform Simba Day, hapo ndipo akaja kutoa madukuduku yao kwamba hawataki kumuona. Umeona bwana. Kwa hiyo MKALIWENU amezungumzia hizo situation. Ngoja hapo msikilize then tuendelee.
Katika nchi ya Tanzania asilimia 95 ya watu VVIP, yani watu muhimu katika nchi hii, wote wapo Yanga. Diamondplatnumz yuko Yanga, Harmonize yuko Yanga, mimi MKALIWENU niko Yanga. Na Mungu gani mpa mimi? Ally Kamwe yupo Yanga, Haji Manara yupo Yanga, Ali Kiba King yeah! Kiroho yuko Yanga, ila kibiashara yuko Simba. Dulla Makabila sio mtu muhimu katika nchi hii, ila ni mtu muhimu katika sekta yake ya Singeli. Dulla Makabila kiroho yuko Yanga, kimwili yuko Yanga, ila kibiashara, kimaslahi anafosi kuwa Simba na wana Simba hawamtaki.
Usini machozi je? Acha uchoko. Eti uchoko, acha uchokozi. Usini machozi baba yako mpumbavu.
Yeah, so hivyo ndivyo mambo yalivyo. Kuna mtu hapa amekuja kumchomekea Hussein Machozi, ndio maana MKALIWENU akabadilisha attitude. Ni kwamba kuna situation ambayo ilitokea kati ya MKALIWENU na Hussein Machozi. MKALIWENU alidai kwamba Hussein Machozi anamtongoza girlfriend wake na vitu vingine kama hivyo. Kwa hiyo kuna kabifu fulani hivi low key kanaendelea kati ya MKALIWENU na Hussein Machozi. So hivyo ndivyo mambo yalivyo. Kwa hiyo MKALIWENU ameandika hivyo, alafu amepost hiyo video, alafu akaandika kwamba nchi hii asilimia 95 ya sisi watu muhimu ni Yanga. Kuna mtu ambaye anabisha? Kwa hapa watu wengi sana hapa wamekuja kusupport. Kwa mfano kuna mtu anasema bwana, kiukweli alichozungumza ni ukweli. Yaani kiufupi ni kwamba list ya wasanii wote wa Bongo ni Yanga. Diamond ni Yanga, Kiba ni Yanga, Konde ni Yanga, Marioo ni Yanga, Vanny Boy pia ni Yanga. Umeona? Kwa hiyo watu wengi sana kiukweli wamekuja kusupport kitu ambacho amekizungumza MKALIWENU. Lakini ukiachana na hilo pia akaja akazungumzia sasa kiundani kuhusiana na issue ya Dulla Makabila kwamba nafahamu kwamba Dulla Makabila alitakiwa akaperform Simba Day, lakini ndio hivyo wana Simba wenyewe wamemkataa, hawataki kumuona kutokana na kashfa ambazo alijibu before wakati anaishabikia timu ya Yanga. Ni mambo mazito sana. Na Dulla tayari amesha record ngoma Watu wamesema kwamba ni ngoma ya kawaida, kuna wengine wameona kwamba ni ngoma kali, lakini yeye mwenyewe Dulla Makabila alikuwa ana uhakika kwamba ngoma yake ni kali na alikuwa na uhakika kabisa kwamba ile ngoma ndio ita redeem relationship yake na mashabiki wa Simba. Sasa hatujajua kama kesho ataperform au la. Lakini tukirudi kwa mkali wenu bwana, amemdondoshia madongo vile vile Dulla Makabila. Nataka mumsikilize then tuendelee.
Bwana, naitwa Jackson Supakila, mimi ni Yanga damu, mwananchi kindakindaki. Na inshallah Mwenyezi Mungu akijalia, basi mwaka huu pia, msimu pia tunachukua kombe bila ubishi. Lakini siku ya Simba Day Dulla Makabila hatukutaki, usituharibie siku yetu. Dulla Makabila, siku ya Simba Day usisubutu. Najua umepewa hela lakini hatukutaki siku ya Simba Day. Mimi ni Yanga damu, mwananchi. Lakini siku ya Simba Day Dulla Makabila hautakiwi. Bwana.
Yeah, so hivyo ndivyo mambo yalivyo. Kwa hiyo ni kwamba mkali wenu bwana amepigilia zaidi kwenye upande huo kwamba Dulla Makabila bwana siku ya Simba Day hatakiwi. Na ameweka emoji nyingi sana za kucheka kuonyesha kwamba alichokizungumza before huko miaka kadhaa iliyopita kuhusiana na timu ya Simba sasa hivi ni kama vile vinamtokea puani Dulla, kwa sababu ni situation ambayo ilikuwa tunaelewa kabisa kwamba Dulla ni msanii mzuri sana wa Singeli. Yaani katika watunzi wa Singeli mmoja wapo ambaye anatunga haswa ni Dulla Makabila. Na hii ilikuwa ni fursa nzuri sana kwake, alikuwa na uwezo wa kufanya vitu vingi sana vya kiubunifu kutokana na talent ambayo yuko nayo, lakini ndio hivyo tena maneno yake yamemponza. Umeona bwana. So angepewa dili hilo na Yanga tu kama vipi, lakini ndio hivyo tena Simba walimuona kwamba ana uwezo, ana potential, wamempa, lakini at the end of the day ni kwamba mashabiki wamekataa. Je, ukiwa kama mdau unahisi kwamba Dulla siku ya Simba Day ataperform kweli? Na kama ataperform unahisi kwamba response au respond ambayo ataipata kutoka kwa mashabiki itakuwaje? Watu watampokea au watamzomea? Kwa sababu yote yanawezekana bwana. Wabongo bwana hawakawii kuharibu mambo. Kwa hiyo inawezekana chochote kile kikatokea siku hiyo, lakini hopefully tuna hope kwamba Dulla apate nafasi ya perform, tuone atakachokifanya siku hiyo ya Simba Day, na mashabiki wasamee, waachane na vitu hivyo vyote vilivyopita, kwa sababu mpira bwana unabadilika. Au vipi bwana? Naye mwenyewe pia Dulla Makabila amekuwa mstaarabu, ameomba radhi kwa yote ambayo aliwakwaza mashabiki wa Simba, maneno ambayo aliyazungumza huko awali na vitu vingine kama hivyo. So aliomba msamaha huo by the way mbele ya Alikiba pamoja na Lulu Diva. Alikiba pia ni mmoja kati ya main character ambao wataperform siku hiyo. Kwa hiyo Alikiba alimsii Dulla Makabila aombe radhi na kweli ikawa hivyo. So ukiwa kama mdau, hebu tuwekee na wewe pia maoni yako hapo chini katika comment section. Tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment, na pia vile vile hakikisha una subscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.